Wa kilomita 13 kutoka Maktaba ya Taifa mpaka Mwenge Ubungo kupitia barabara ya Sam Nujoma pamoja na daraja moja pale katikati, vituo vya mabasi viwili pamoja na feeder station 10. Mkandarasi anayokwenda kusaini anaitwa China Geo Engineering Corporation kutoka nchini China, na wanawakilishwa na chief mwakilishi mkuu nchini Tanzania anaitwa Mr. Zhu pamoja na Mr. Hu, yeye ndo amepewa nguvu ya kisheria ya kusaini pamoja naye. Yeye ni makamu mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni inayoitwa China Geo Engineering Corporation. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa niwaombe Mhandisi Mohamed Besta na mwakilishi kutoka China Geo Engineering Corporation Mr. Zhu waweze kuanza kazi kubwa ya kusaini mkataba huo wa mabasi yaendayo haraka awamu ya 4 sehemu ile ya kwanza kutoka Maktaba Taifa mpaka Mwenge kilomita 13.5. Niwaombe waheshimiwa wabunge wote tusogee, msimame ule upande wa waheshimiwa wakandarasi ili mushuhudie yale kweli wamesaini. Ya upande ule, ya upande huo, tushuhudie kule kwamba hili jambo kweli linafanyika. Pamoja na Mhandisi Mohamed Besta aliyepewa nguvu ya kisheria kutoka TANROADS ni wakili Gurisha Mwanga, na kutoka kampuni ya China Geo Engineering Corporation aliyopewa nguvu ya kisheria ni Mr. Hu. Yeye ni mkurugenzi msaidizi. Mkataba huu unatoka Maktaba ya Taifa. Kwa lugha ya Kizalamu anasema pale Maktaba ya Taifa ni CBD. Sasa kwa sababu mgeni rasmi unatoka mkoa wa Songwe, inawezekana ukawa ukifahamu vizuri Kizalamu, lakini itoshe kwamba tunaanzia CBD naelekea Mwenge. Mwenge pale tunakata kushoto, tunaelekea Ubungo. Ile barabara inaitwa Sam Nujoma, ina urefu wa kilomita 13.5. Mkataba huu unajumuisha pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara, lakini unajumuisha ujenzi wa daraja moja, vituo vya mabasi takriban 20 pamoja na zile barabara mlisho 10. Wakikamilisha watasimama, watabadilishana mikataba, watageuka upande wa meza kuu kumuonyesha mgeni rasmi kwamba hilo limekamilika, alafu watageuka upande ule wa waandishi wa habari kuwaonyesha Watanzania kwamba jambo hili limekamilika. Naam, wanamalizia. Watakaposimama watasimama wote kwa pamoja ili kuweza kupata picha nzuri yenye kumbukumbu kubwa kwamba leo Juni ya 30, 2023 majira haya ya saa 4 na dakika 40 saa za Afrika Mashariki, historia kubwa imeandikwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wakala ya barabara TANROADS na mkandarasi kutoka nchini China anayejulikana kwa jina la China Geo Engineering Corporation. Naam. Ya, tayari naomba wasimame. Yule mmoja bado. Juma, naomba usogee kwa hivi ili niweze kuona. Ya, anachelewa kwa sababu hapo anajifunga, kwa hiyo inabidi awe makini sana. Na mbunge pale nimemwona Mahawa Ng'aa anamwangalia kuona kwamba una saini kweli au inawezekana hiyo peni inawezekana iandiki. Sasa anahakikisha kwamba inaandika, na Mheshimiwa Mariam Singa naye anashuhudia. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, katibu wa chama, naomba nao usogee ili uweze kuona yale ambayo mlianadi kwa wananchi mwaka 2020 kweli yanatekelezeka. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, wewe ndio unayoshuhudia yale ambayo mmeahidi na sasa yanatekelezeka. Kinachofuata ni kuhakikisha tu kwamba maeneo yote ambayo yalipaswa yaweze kuwekwa saini yamewekwa. Naam, naomba sasa tusimame. Yes. Wabadilishane mikataba. Naomba tugeuke meza kuu. Ya, tugeuke meza kuu. Haya, makofi mengi sana na vigelegele. Jambo hili limekamilika. Deal done. Asante sana. Asante sana China Geo Engineering Corporation. Thank you very much. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba unaofuata hivi sasa ni kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Anayesaini kwa niaba ya TANROADS ni Mhandisi Mohamed Besta. Kampuni ambayo inakwenda kusaini mkataba huu inaitwa Shandong Group Company Limited, na nimuite Mr. Fu, yeye ni meneja biashara wa kampuni hiyo. Anaongozana na Mr. Yang, yeye amepewa nguvu ya kisheria kuweza kusaini, lakini nafasi yake pale ni meneja msaidizi ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa upande wa TANROADS, aliopewa nguvu ya kisheria ni wakili mwandamizi Gulisha Mwanga. Sehemu hii ya pili ni ujenzi wa barabara ya kutoka Mwenge kuelekea Tegeta yenye urefu wa kilomita 15.63. Inajumuisha madaraja makubwa manne, vituo vya basi vitatu, vituo vya basi 19 pamoja na barabara mrisho 5 kutoka Mwenge kuelekea Tegeta pale eneo la Dawasa yenye urefu wa kilomita 15.63 inajumuisha madaraja manne, terminal buildings 3, vituo vya mabasi 19 pamoja na barabara ama vituo mrisho 5. Mkandarasi ni Shandong Group Company Limited ya kutoka nchini China. Anayefanya jukumu hilo kwa niaba ya kampuni hiyo ni Mr. Fu, yeye ni meneja biashara, na aliyepewa nguvu za kisheria kutoka kampuni ya Shandong ni Mr. Yang, yeye ni meneja msaidizi wa kampuni hiyo ukanda wa Afrika Mashariki.
Wanaoshuhudia ni Mheshimiwa Gwajima, mbunge wa Kawe, Mheshimiwa Mwarami, mbunge wa Bagamoyo, Mheshimiwa Mariam, mbunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mahawa, mbunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, na mwenye duka mwenyewe Mheshimiwa Ngalawa, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia nadhani nitende haki, naomba nimwite Mheshimiwa Comrade Tatu Maliaga, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, naye awepo. Comrade, karibu sana. Tatu Maliaga, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama shughuli hii ingekuwa imefanyika kwenye eneo la wazi na wananchi wengi wakiwa wanashuhudia, basi hapa tungeweza kucheza yena yena, lakini kwa vile tunafanyia ndani si mbaya sana. Mheshimiwa Maliaga atatuongoza baadaye. Tayari wamekamilisha, naomba mbadilishane mikataba alafu tutageuka meza kuu kumuonyesha Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu kwamba jambo hili limekamilika. Makofi mengi sana na vigelegele kwao. Naomba pia tuwaonyeshe waandishi wa habari kuambia kwamba Watanzania, mkataba huu tayari umekwisha sainiwa. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Au kwa Kichina tunaweza tukasema yahiha shari habwaha. Yaani asante sana kwa kuja na tunawapenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni sehemu ya tatu ya mkataba. Hii inajumuisha ujenzi wa kituo pale Mbuyuni. Kwa Kizalamu wanasema building Mbuyuni Depot, simu 2000 Depot na Kivukoni Terminal. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayesaini kupitia wakala ya barabara Tanzania TANROADS ni Mhandisi Mohamed Besta. Kampuni iliyoshinda kazi hii inaitwa China Communication Construction Company Limited, CCCC. Anayekuja kusaini ni Mr. Chen na Mr. Lee. Mr. Chen huyu ni mwakilishi aliyopewa nguvu za kisheria. Mr. Lee yeye ni mkurugenzi mkuu. Sehemu hii ya nne bado waheshimiwa wabunge wanaendelea kushuhudia, na niseme tu hii depot ya Mbuyuni iko kwenye jimbo la Kawe. Depot ya simu 2000 iko kwenye jimbo la Ubungo, na hiki kituo cha Kivukoni kiko jimbo la Ilala. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ushuhuda wenu ni kuhakikisha kweli Mbuyuni tunakwenda kupata depo kubwa ya kisasa, simu 2000 depo kubwa ya kisasa, Lakini Kivukoni tunakwenda kupata terminal ama kituo kikubwa pale kinachoenda kufanana na kile kilichoko. Kwa upande aliyopewa nguvu ya kisheria kutoka TANROADS ni wakili mwandamizi Gurisha Mwanga. Yeye ndiye anaweka saini yake kama shuhuda wa sehemu hii ya tatu ya mkataba kati ya TANROADS na kampuni inayoitwa China Communication Construction Company Limited CCC. Mkataba huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mmoja, lakini unagusa maeneo matatu: kujenga depot pale Mbuyuni, kujenga depot simu 2000 pamoja na kujenga terminal pale Kivukoni. Ni mkataba mmoja, karatasi moja yenye kazi tatu. Na bahati nzuri mkandarasi huyu amegusa majimbo matatu pia. Kazi tatu zimegusa majimbo matatu: jimbo la Kawe, jimbo la Ilala pamoja na jimbo la Ubungo. Wanamalizia, na nitawaomba kama ilivyo kawaida, tutasimama, tutabadilishana mikataba, alafu tutageuka upande wa meza kuu na baadaye tutageuka kwa waandishi wa habari. Jambo limekamilika. Makofi mengi. Wanaonyesha meza kuu kwamba sasa jambo limekamilika. Kazi kwenu waandishi wa habari, wahabarisheni wa Tanzania kwamba jukumu mliotupa limekamilika. Asante sana, asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa oye. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba unaofuata hivi sasa ni wa kuimarisha usalama barabarani katika miundombinu ya BRT awamu ya kwanza, na hii inajumuisha upanuzi wa barabara kutoka Ubungo mpaka Kimara pamoja na kazi ndogo ndogo katika barabara hiyo ya Morogoro na barabara ya Kawawa. Anayesaini mkataba huu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS na kampuni inayoitwa Sichuan Roads and Bridge Group Corporation kutoka China. Anayekuja kusaini kwa niaba ya kampuni ya Sichuan Roads and Bridge Group Corporation ni Mr. Yang Chao. Huyu ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hiyo, akishuhudiwa na Mr. Yu. Yeye amepewa nguvu ya kisheria ya kampuni, lakini yeye ni mkurugenzi mkuu msaidizi. Kwa upande wa TANROADS, anayesaini ni Mhandisi Mohamed Besta, mtendaji mkuu wa TANROADS, na anayeshuhudia ni wakili mwandamizi Gurisha Mwanga kutoka TANROADS pia. Kama nilivyosema, mkandarasi anakwenda kufanya kazi ya upanuzi wa barabara ya kutoka Ubungo mpaka Kimara pamoja na kazi ndogo ndogo kwenye barabara ya Morogoro pamoja na barabara ya Kawawa. Hii Ubungo Kimara, sehemu ya Ubungo Kimara ni sehemu ya miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi jijini Dar es Salaam, ile awamu ya kwanza. Kiniruhusu tazungumza hata kwa Kimakonde, naitwa Road Safety Strengthening Along BRT Phase 1 Corridor Package A, Widening of Ubungo Kimara Road Section and Auxiliary Works along Morogoro and Kawawa Road. Nikiangalia vizuri, mkandarasi anagusa jimbo la Ubungo, anagusa jimbo la Kinondoni, anagusa pia jimbo la Ilala. Ana kazi kama tatu, nagusa majimbo matatu. Wanamalizia kwenye vipengele vya mkataba husika, na kama ilivyo kawaida, baada ya kumaliza watasimama, watabadilishana mikataba, watageuza meza kuu, watamuonyesha mheshimiwa mgeni rasmi kwamba kazi hiyo ambayo umekuja kuishuhudia sisi tumeikamilisha na tuko tayari kwa kazi. TANROADS kwa maana ya usimamizi, mkandarasi kwa maana ya ujenzi, Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kushuhudia walioyaahidi yanatekelezwa. Waheshimiwa wabunge na wenyewe ni kushuhudia yale ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2023 yamekamilika. Wanasimama, naomba tuwapigie makofi. Wanabadilishana mikataba, naomba tugeuke meza kuu. Makofi kwao. Jambo limekamilika, jambo limeisha. Naomba tugeuke pia kwa waandishi wa habari, tuwaambie sasa tuko tayari kwa kazi. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukamilika kwa hatua ya kwanza ya kusaini mikataba ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka awamu ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, sasa ni zamu ya kusaini mkataba wa barabara. Mkataba huu ni kati ya Jamhuri ya Muungano wa TANZANIA kupitia TANROADS na kampuni inaitwa Kings Builders Limited. Hawa ni wazawa wanaokuja kusaini kwa niaba ya Kings Builders Limited. Huyu anaitwa mkadiriaji majenzi Fabian Lyamuya. Anaokuja kushuhudia ama aliyopewa nguvu za kisheria kushuhudia, anayosaini ni Mr. Raymond Tadeus. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya Kings Builders Limited. Aliyepewa nguvu za kisheria kushuhudia, huyu ni mkadiriaji majenzi mkuu anaitwa Fabianus Lyamuya. Na kwa kawaida, mheshimiwa mgeni rasmi, washuhudiaji wanatakiwa wavae suti na tai ili wale wanaosaini. Namuona hapa managing director, yeye amekaa kikazi kabisa, kwa sababu yule kazi yake ni kushuhudia tu, huyu huku ndo tunaenda kumbana. Yaani mheshimiwa Muharami anaenda kulala mbele na managing director pamoja na mheshimiwa Koka, yule anaoshuhudia yule. Ndio maana msami naenda kushuhudia tu, piga vipande vyake viwili vya tai vya suti ya kibuluu na hakika amependeza. Mkataba huu ni wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tamko Vikawe Mapinga yenye urefu wa kilomita 23, sehemu ya pili kutoka Pangani Mapinga yenye urefu wa kilomita 13.59. Ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya kutoka Tamko Vikawe Mapinga yenye urefu wa kilomita 23, sehemu ya pili kutoka Pangani mpaka Mapinga yenye urefu wa kilomita 13.59. Mheshimiwa mgeni rasmi, juzi tukiwa Newala, mwakilishi wa askofu wa jimbo la Mtwara wakati anafanya sala ya shughuli ile alisema sala hii iongoze kuagana rasmi na vumbi. Kwa hiyo na sisi tunachukua kipande kile kile, hatuedit. Tunasema mkandarasi Kings Builders Limited anakwenda kuondoa kipande cha vumbi cha kutoka Pangani mpaka Mafinga kilomita 13.59. Na kama ilivyoelezwa kwenye taarifa ya mtendaji mkuu, kazi hii ni ya miezi 12, yaani kuanzia leo Juni ya 30 nafikiri mpaka Juni ya 29, 2024. Kutoka Tamko Vikawe mpaka Mapinga, vumbi hatutoliona tena. Bye bye vumbi. Asante, wamemaliza. Sasa kama ilivyo kawaida, wanasimama, watabadilishana mikataba. Baada ya kubadilishana mikataba, wataionyesha meza kuu kwamba tumemaliza. Makofi mengi kwao. Naam, jambo limekamilika hili. Asante sana. Mwajiri ni mzawa, mwajiriwa ni mzawa. Makofi mengi sana kwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba huu wa ujenzi wa barabara ya kutoka Tamko Vikawe Mapinga unakamilisha iko kipengele cha mikataba mitano. Nilikuwa nadhani Mama Mariam unataka uimbe CCM ni ile ile, ni ile ile. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo mitano, sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe tena Mheshimiwa Edward Mpogolo, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kutoa salamu fupi za mkoa wa Dar es Salaam na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza nasi katika ukumbi huu. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Mpogolo.